Unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Na mtazamaji, tunajumuika nawe tena hii leo kwenye Darubini ya Channel 1, leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 12, ambapo namshikia zamu mwenzangu Isaac Lemoka. Pia hii leo mtazamaji, dunia nzima inaadhimisha siku ya vita dhidi ya ufisadi. Tutakuwa tunakujuza kulikoni na vile vile taarifa nyingine kuhusu spoti na biashara, lakini kwanza tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta akariri kujitolea kwa serikali yake kushirikiana na serikali ya Ethiopia katika utekelezaji wa miradi ya pamoja ya miundo msingi ili kuimarisha uhusiano thabiti baina ya nchi hizo mbili.
No directive from the judiciary, no directive from the legislative, and no directive from the executive should make you go back to work.
Chama cha wauguzi nchini chadai kwamba wanachama wake wanaogoma wanashurutishwa na baadhi ya serikali za kaunti kurejea kazini.
I will be gazetting Thursday 17th December 2020 and Friday 18th December 2020 as the dates on which the Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary.
Na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko anayekumbwa na utata sasa atafahamu hatima yake tarehe 18 mwezi huu baada ya bunge la Senate kutenga siku hiyo kusikiza hoja ya kutaka kumwondoa mamlakani. Na mtazamaji, na sasa karibu kwa taarifa zetu kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha. Kumbuka pia unaweza kuzipata taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter @KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Mtazamaji, tukianza ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekariri kujitolea kwa serikali yake kushirikiana na serikali ya Ethiopia katika utekelezaji wa miradi ya pamoja ya miundo msingi katika juhudi za kuimarisha uhusiano thabiti baina ya nchi hizi mbili. Rais Kenyatta aliyasema hayo leo kwa pamoja na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliyezuru nchi hii wakati walipofungua rasmi kituo cha pamoja cha huduma cha mpakani huko Moyale kwenye kaunti ya Marsabit.
Baada ya kuzindua kituo cha mpakani huko Moyale, kaunti ya Marsabit, Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliyezuru nchi hii waliohutubia wakazi kwenye pande mbili za mpaka huo, ambapo waliwahimiza wafanyabiashara kutoka nchi hizi mbili watumie muundo msingi mpya kuimarisha biashara baina ya nchi hizi mbili, wakisema kuwa eneo hilo lina uwezo mkubwa wa kibiashara na uwekezaji.
We want to see Moyale becoming the Dubai of this whole region. Watu wawe wanakuja hapa Moyale, vijana wa Kenya wapate kazi, vijana wa Ethiopia wapate kazi, na watu wanakuja kununua vyombo vyao hapa na kuzipeleke katika nchi zingine.
Rais pia alitumia fursa hiyo kukariri kujitolea kwa serikali yake kushirikiana na serikali ya Ethiopia katika utekelezaji wa miradi ya pamoja ya miundo msingi, akisema kuwa mpango kama hiyo inanuiwa kuimarisha uhusiano thabiti baina ya nchi hizi mbili.
What we want, brothers and sisters, is to see a deepening of the integration between our two countries. And you, the people who live on this border, The people of Kenya here in Moyale, the people of Ethiopia here in Moyale have a central role to play to strengthen that relationship, that partnership.
Alisema kuwa Kenya itaendelea kushirikiana kwa karibu na majirani zake ili kuondoa vikwazo vya kibiashara ili kuimarisha biashara baina ya nchi za kanda hii. Rais pia alisema kuwa maafisa wa nchi hizi mbili hawatalegeza juhudi za kuhakikisha amani na utulivu wa kudumu kwenye mpaka wa pamoja.
We cannot establish an economic victory if we are consistently also going to be having security challenges. So we must work together as two neighbors to deal with those elements who live in and amongst us and who threaten the peace and the stability of both Kenya and Ethiopia.
Matamshi yake yalikaririwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anayefanya ziara rasmi ya siku mbili humo nchini.
This artificial border, in my opinion, will be dismantled with the new infrastructure. This new infrastructure will bring the two family, which is living in two countries, to come together and to tap untapped potential and lots of opportunity on business, economy, and so many other social aspects, including tourism. So this is one of the key milestones for the two people to exchange experiences, investment, trade, and tourism. I hope this will continue to the other our neighbors to integrate the whole East Africa.
Baada ya kufungua kituo hicho cha mpakani, viongozi hao walielekea kwenye kaunti ya Lamu kukagua ujenzi unaoendelea wa bandari ya Lamu ambao ni sehemu ya barabara kutoka bandari ya Lamu, Sudan Kusini hadi Ethiopia.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa chama cha wauguzi nchini sasa kimedai kwamba wanachama wake wanagoma ama wanashurutishwa na baadhi ya serikali za kaunti kurejea kazini. Chama hicho kiliapa kuwa hawatotishwa au kushurutishwa kurejea kazini kabla ya matakwa yao kutekelezwa.
Mgomo wa wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi na matabibu unaendelea nchini huku wagonjwa wakihangaika kwenye hospitali za umma kote nchini. Maafisa wa chama cha wauguzi nchini wameapa kuwa mgomo huo utaendelea hadi matakwa yao yatakapotimizwa.
No directive from the judiciary, no directive from the legislative, and no directive from the executive should make you go back to work.
Baadhi ya matakwa hayo ni kupewa vifaa vya kujikinga maambukizi pamoja na bima ya kimatibabu kwa wauguzi walioko kwenye mstari wa mbele kukabiliana na virusi vya korona.
There is no way you can go back until we are assured that that place of work is now safe. Therefore, I want my members to remain steadfast on the ground. Let us have the final push. This is a final push. Let us not say we will have another day to fight.
Katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako amedai kuwa wauguzi wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira duni huku baadhi yao wakiambukizwa ugonjwa wa COVID-19.
We want to move with you. We want to feel we are part of this country. We want to feel our issues are being addressed and we are appreciated. We don't want to be told how difficult, how we are working very hard for this country, how we are frontline health workers, how you are reading our names and sending a message of condolences when we die. But when it comes to issues affecting us, no one is resolving them.
We don't want the PPEs on papers, in courts, in parliament being discussed. We want them on with our health workers, our nurses, on the ground in hospitals so that they can be assured of their safety.
Maafisa hao sasa wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuagiza shirika la KEMSA kuwasambazia vifaa hivyo vya kujikinga maradhi.
Your Excellency, Uhuru Muigai Kenyatta, please give some time to the health sector. Let us resolve these issues once and for all.
Tomorrow, I personally am leading a group to KEMSA. We are going to break in to KEMSA And we are going to take out those PEPs that they are hiding there.
Mgomo huo leo umeingia siku yake ya tatu. Purity Museo, Darubini, Nairobi.
Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko anayekumbwa na utata sasa atafahamu hatima yake tarehe 18 mwezi huu baada ya bunge la Senate kutenga siku hiyo kusikiza hoja ya kutaka kumwondoa mamlakani. Bunge la Senate limeamua kuchunguza shutuma dhidi yake kupitia kikao cha pamoja baada ya kiongozi wa wengi Samuel Poghisio kukosa kuwasilisha hoja ya kubuni kamati maalum ya wanachama 11 kumchunguza gavana huyo. Hatima ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu iliamuliwa kupitia kikao cha pamoja cha bunge hilo.
Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa atafika mbele ya bunge lote la Senate katika juhudi zake za kubatilisha hoja ya bunge la kaunti ya Nairobi ya kutaka kumwondoa mamlakani.
Standing Order number 75 provides only two options for the Senate when it has to investigate the matter of a proposed removal from office by impeachment of a governor of a county. The two options are either one, by a special committee appointed by the Senate by resolution, or B, the Senate in plenary.
Kwenye kikao maalum cha Senate, pendekezo la kamati ya bunge hilo la kubuni kamati maalum ya wanachama 11 kumchunguza gavana huyo lilishindikana baada ya kiongozi wa wengi Samuel Poghisio kukosa kuwasilisha hoja ya kubuni kamati hiyo maalum ya kuchunguza swala hilo.
The majority leader, having withdrawn or otherwise abandoned the notice of motion and therefore the motion, the route of committee is therefore abandoned, and that now, and that, order, order members, and that now means that the Senate will investigate this matter in plenary.
Kwenye uamuzi wake, spika alisema kuwa tarehe 17 na tarehe 18 mwezi huu zitachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, ambapo bunge hilo lote litasikiza na kuamua shutuma dhidi ya gavana Mike Sonko.
At its meeting held yesterday, the Senate Business Committee agreed on provisional dates for this investigation in the event that the matter was to be investigated in plenary. I therefore wish to inform you that I will be gazetting Thursday, 17th December 2020 and Friday, 18th December 2020 as the dates on which the Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary.
Siku ya Alhamisi wiki iliyopita, jumla wanachama 88 wa bunge la kaunti ya Nairobi walipitisha hoja ya kutaka kumwondoa gavana huyo mamlakani kuhusiana na masuala mbalimbali yakiwemo ukiukaji wa sheria ya mwaka 2012 kuhusu usimamizi wa fedha za umma, ukiukaji wa katiba na matumizi mabaya ya mamlaka. Sonko amekuwa akipendelea kukabili bunge lote la Senate. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alipoteza kazi yake kupitia kikao cha bunge lote la Senate. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, tukirejelea masuala ya afya ni kuwa visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini vimeendelea kuongezeka baada ya nchi hii kunakili visa 564 zaidi kufuatia upimaji wa sampuli 6387 katika muda wa saa 24 zilizopita. Katika kipindi hicho hicho, wagonjwa 7 zaidi wameaga dunia kutokana na COVID-19. Jumla ya idadi ya visa vya maambukizi ya ugonjwa huo nchini sasa ni 89,661.
Ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 linaibua wasiwasi. Wizara ya Afya imesema kuwa watu 7 zaidi wameaga dunia kutokana na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 1552 jumla ya idadi ya walioaga dunia. Visa 561 zaidi vimethibitishwa kufuatia upimaji wa sampuli 6387 katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 89,661 jumla ya idadi ya visa nchini. Kati ya visa hivyo vipya 539 ni Wakenya na 22 ni raia wa kigeni. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 189, Mombasa 85, Bungoma 65, Busia 36, huku kaunti za Kericho na Kiambu zikinakili visa 19 kila moja. Katika kipindi hicho wagonjwa 355 wamepona wakiwemo 274 waliokuwa kwenye mpango wa utunzaji wa nyumbani na 81 walioruhusiwa kuondoka kwenye hospitali mbalimbali. Wagonjwa 1096 wamelazwa katika hospitali mbalimbali nchini huku 8,016 wakitunzwa nyumbani. Wagonjwa 63 wako kwenye kitengo cha wagonjwa mahututi ambapo 32 wanasaidiwa kupumua kwa mitambo, 26 wanapewa hewa ya oksijeni na wengine 5 wanachunguzwa. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, kwingineko ni kuwa Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la mpigaji kura mmoja lililotafuta kuzuia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupokea na kutayarisha sahihi za mpango wa maridhiano BBI. Justice Jairus Ngaah alitoa uamuzi dhidi ya ombi la James Gitau aliyetaka kuizuia tume ya IEBC na maajenti wake kushughulikia sahihi ambazo hazijajumuisha zile za wapigaji kura walio nje ya nchi.
Mpango wa BBI umepigwa jeki leo baada ya Jaji Jairus Ngaah wa Mahakama Kuu kukataa kutoa maagizo ya kuzuia kuandaliwa kwa kura ya maamuzi. Hii ni baada ya mpigaji kura James Gitau kuwasilisha ombi mahakamani kutafuta agizo la kuzuia shughuli ya kuthibitisha sahihi hadi kesi aliyoiwasilisha itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji huyo hata hivyo alipendekeza kwamba suala hilo liwasilishwe kama hoja chini ya maagizo ya idara ya mahakama kuhusu kuchunguzwa upya ambayo huenda ingefanya tume ya IEBC kulazimika kutekeleza shughuli ya ukusanyaji sahihi kutoka kwa wapiga kura walio nje ya nchi. Kesi hiyo iliyokuwa imewasilishwa na Gitau ambaye ni mpiga kura aliye nje ya nchi alisema kuwa wale walio nje ya nchi wameachwa nyuma katika mpango huo wa ukusanyaji sahihi. Jaji Ngaah alimpa mwasilishaji ombi hilo muda wa siku 7 kukabidhi hoja kwa pande zote husika na siku 7 zaidi kwa wahusika kuwasilisha majibu yao. Hii inamaanisha kwamba tume ya IEBC inaweza kuendelea na shughuli ya kuthibitisha sahihi na kuendelea na mipango ya kuhusu kura ya maamuzi inayonuiwa kuandaliwa. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa chama cha PNU kimeunga mkono ripoti ya mchakato wa marekebisho ya katiba yani BBI. Wakiongea kwenye makao makuu ya chama hicho, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na waziri wa kilimo Peter Munya walisema chama hicho kinaunga mkono kwa dhati mchakato huo. Na mtazamaji, viongozi hao waliwataka wapinzani wa mchakato huo kubadili msimamo wao na kuunga mkono mabadiliko hayo. Viongozi pia waliwahimiza wafuasi wa chama hicho kote nchini kuunga mkono mchakato huo.
Mambo ya kusema saa hii ati oh, gharama kubwa ya BBI sijui nini, ni watu ambao hawajui history. They are putting the debate out of context and they have no historical context to base the debate on. Kwa hivyo ile muhimu ni kwamba we have been as a nation struggling to see how we can sort out the issues that divide us as a country. Because we can't be a country if we don't deal with the issues that divide us. Tunaelewana? And that's what constitutions are all about.
You are fighting everything that you have stood for as a politician. You have no reason to fight BBI. And if you do not fight it, we will not spend 14 billion shillings. So if you don't want us to spend money and use it for COVID, stop fighting it. Stop fighting it. Let it pass.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Naona wengi wenu mnafuatilia taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter. Namuona Peter Okomoli, Njoroge Chigwa, Mark Shola, John Kiratu, Blessy, Christabel ambao wote mnasema kuwa mnafuatilia taarifa zetu, na vile vile namuona vile vile mtazamaji, naona watu wengi tu mnafuatilia akiwemo Collins Odera, Duncan Kaudia, Dama Dosho, Baba Kioko ambaye anasema anatazama kutoka Karen Nairobi, anasema yupo ndani habanduki hadi mwisho. Mtazamaji, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Ni mimi. Ulitoa wapi pikipiki?
Nilidhani sitaomoka. Ni yako. Hii nduthi ni yangu. Niliwahi pale Quickbit.
Quickbit?
Quickbit imekuja kusaidia wananchi kama sisi. Nilinunua 399 shillings juu nilikuwa the lowest unique bidder.
399 shillings.
Quickbit shilingi moja unaweza nunua fridge. Shilingi 2 unaweza nunua microwave. Shilingi 5 unaweza nunua hata gari.
So tupeleke huko hata
Mtu aendi huko.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Tonight on KBC Channel 1.
He was my son!
Are you saying you have another son?
Yes, I had.
Goodness. How are we going to tell Andrea? I can't believe that Julio is a compulsive gambler.
Honestly, I have no idea why we're together if we never agree on anything.
He lost the money that my parents, that my dad, his brother left me? How could he do this to me?
I have no idea who I am or where I came from. What does that matter, son? I'm your father, Jorge.
I came to tell you that I'm going to sue you. You gambled away all my money.
El paraíso
In Love with Ramon.
Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako unatazama Darubini ya Channel 1, kumbuka pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kuwa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC imesema imetafuta na kupata mali ya umma ambayo watu binafsi walikuwa wameipata kwa njia ya ufisadi ya thamani ya shilingi bilioni 6.2 katika vita dhidi ya ufisadi. Tume hiyo ilisema kuwa kadhalika inafuatilia shilingi bilioni 2.5 na imeanzisha hatua za kisheria kwa minajili ya kutoa pesa hizo ambazo inadai zilipatikana kwa njia ya ufisadi.
Kenya leo imeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukabiliana na ufisadi. Tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi imesema kuwa imetoa mali ya umma iliyokuwa imepatikana kwa njia za ufisadi ya thamani ya shilingi bilioni 6.2 katika vita dhidi ya ufisadi.
Courts have clearly stated that any asset held by a public officer and is disproportionate to their known legitimate sources of income will be deemed to have been derived from corruption.
Hata hivyo, ili kushinda vita hivyo, tume hiyo inasema ipo haja ya kushirikishwa washikadau na Wakenya wote kwa ujumla.
Our experience indicates that majority of our citizens, particularly the youth, glorify corrupt leaders and they do not proactively participate in anti-corruption initiatives. They perceive the responsibility of fighting corruption to be a preserve of government.
Like if you have a dog and throw a shilling to the dog, the dog will just pass by. But that greed that is in us, to see a shilling as something you must possess, of course, including many other properties that we take, it's a culture that we have to fight. It's a culture that has to change.
Imesema kuwa tangu mwezi Januari mwaka huu imekamilisha uchunguzi kuhusiana na kesi 110 zinazowahusisha maafisa wakuu wa serikali na wale wa umma wakiwemo magavana na wabunge. Mwanasheria mkuu Paul Kihara ametoa wito kwa watu binafsi na taasisi kutoa habari katika vita dhidi ya uovu huo, huku akivisifu vyombo vya habari kwa kuangazia visa vya ufisadi.
Really, really need to make the commitment and act rather than have all these beautifully written speeches that we go and file. Let us act.
Kama sehemu ya kuimarisha uwezo wa Wakenya katika vita dhidi ya ufisadi, afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu kukabiliana na mihadarati na uhalifu sasa inawahusisha vijana kutoka nchi 176 kuangazia uovu huo, ikisema hali barani Afrika inasikitisha. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.
KRA, sisi tumekata.
Mtazamaji, na kwenye safu ya biashara ni kwa wakulima katika maeneo kame wamehimizwa watekeleze mfumo wa pamoja wa usimamizi wa rasilimali za maji na kawi katika shughuli zao za kilimo ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mkuu wa muungano wa Green Revolution barani Afrika John Macharia alisema kuwa shirika hilo litaanza kuwapa mafunzo wakulima wa maeneo kame kuhusu njia bora za matumizi ya maji na kupanda mbegu zinazohimili ukame ili kuhakikisha eneo hilo lina chakula cha kutosha, huku wakulima pia wakipata mapato. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Zaidi ya robo tatu ya ardhi humo nchini huainishwa kuwa kame, huku 20% ya ardhi hiyo ikiwa na kiwango cha juu hadi kadri cha uwezo wa kutekeleza kilimo. Ili kuimarisha uzalishaji wa kilimo kwenye kaunti kame, wakulima katika maeneo hayo wameshauriwa watumie rasilimali za maji na kawi kwa njia bora katika shughuli zao za kilimo ili kupunguza utegemeaji mvua.
As you well know, the ASAL areas in Kenya constitute about 70% of Kenya's arable land, and it therefore makes sense to begin to work with the county governments in the frontier development areas to actually improve production.
Muungano wa Green Revolution barani Afrika umeanzisha mpango wa kuwapa mafunzo wakulima katika kaunti za Samburu, Isiolo na Laikipia kuhusu matumizi ya maji na kawi ili kuleta uthabiti katika jamii zao. Wakati huo huo, chama cha akiba na mikopo cha huduma ya polisi nchini kimeanza kutoa mikopo ya ununuzi wa nyumba kwa wanachama wake, pamoja na miradi ya ujenzi wa nyumba ambayo chama hicho kinatekeleza. Inatarajiwa kuhakikisha maafisa wengi wanamiliki nyumba. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho David Mategwa amesema wanachama wataweza kulipa mkopo huo wa ununuzi wa nyumba katika muda wa miaka 15. Alisema kuwa mpango wa chama hicho wa kuwawekea wanachama akiba umesaidia huku ulimwengu ukikabiliana na janga la COVID-19 na kuwahakikishia wanachama kwamba watapata mgao bora mwaka huu.
We have realized we have been having crisis almost all after 5 years, you'll hear financial meltdown, something like that. So for us as Police Sacco, we came up with a strategy to make sure that when we pay the dividend every year, at least we have more retention, more capitalization, and also improving on the minimum share capital of the membership. That has really helped the institution to cushion out the impact of COVID-19.
Na hatimaye kampuni ya Safaricom imefungua tena duka lake la rejareja kwenye barabara ya Moi Avenue jijini Nairobi baada ya kufanyiwa ukarabati kwa miezi 4. Hili ni duka la kwanza la aina yake ya kidijitali ambayo ina vifaa vya kisasa pamoja na aina mbalimbali za simu na vifaa vya kuuza. Duka hilo pia litakuwa na eneo la utoaji mafunzo ili kutoa habari kuhusu bidhaa na huduma mbalimbali.
This is the first time that we've done a major renovation of the shop with the objective of bringing to life the customer experience that we want our customers to have, the experience that we want our staff to have, and really an immersion center where customers can come in.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, ni sasa tuangazie za spoti ambapo Gor Mahia imethibitisha kuwa itasafiri kwenda Khartoum, Sudan Jumatatu ijayo kushiriki kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal kujiandaa kwa mchuano wa kuwania taji la klabu bingwa barani Afrika. Mpango huo unasubiri kibali cha shirikisho la soka humo nchini FKF. Kogalo na Al Hilal zinajiandaa kushiriki kwenye mechi za kuwania taji ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Gor itachuana na CR Belouizdad ya Algeria huku Hilal ikicheza dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana. Wakati huo Gor Mahia inatarajiwa kushiriki kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi kuu msimu huu dhidi ya Ulinzi Stars ugani Nyayo mwishoni mwa juma hili.
Na kule ughaibuni ni kuwa matumaini ya Manchester United ya kufuzu kwa raundi ya timu 16 bora kwenye michuano ya kuwania taji ya klabu bingwa barani Ulaya yalitumbukia nyongo baada ya kubanduliwa na RB Leipzig iliyotoa ushindi wa mabao 3-2 jana usiku. Katika michuano mingine, Juventus ilitoa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Barcelona, huku Chelsea ilitoka sare bao 1-1 na Krasnodar. Naam, kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Tunasema shukran za dhati kwa kutazama Darubini ya Channel 1, kwa wote waliofuatilia, akiwemo Giovanni Boy, Simon Wekesa kutoka Kilifi, Zamford Kuselo kutoka Embu, Augustin Kilonzo ambaye pia amesema amekuwa akifuatilia taarifa zetu. Tunasema shukran za dhati. Nimekuwa wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha. Maria anakuletea hali ya hewa. Kuwa na usiku mwanana.
Ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo. Natumai siku yako imekuwa njema. Karibu, naitwa Mariambo. Ni usiku wenye mvua katika baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya magharibi mwa nchi. Mvua hii itaandamana na ngurumo za radi, ilhali ukanda wa pwani kutakuwa na mvua vile vile katika maeneo hayo. Tuamkapo kesho asubuhi, hali itakuwa ni sawia ukanda wa pwani hasa, ambapo tunatarajia kuanza siku kwa vipindi vya jua, lakini kuna uwezekano tu wa mvua katika maeneo machache hususan sehemu za Malindi, Mombasa na Lamu. Kaskazini mashariki mwa nchi, japo unaona kwamba kutakuwa na vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache tu sawia na sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi hususan sehemu za Lodwar, Samburu na Turkana ambapo vipindi vya jua vitashamiri. Magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa hali ya vipindi vya jua, lakini maeneo ya Kisii kuna uwezekano wa mvua katika maeneo hayo. Hapa Nairobi hali itakuwa ni ya mawingu nyakati za asubuhi itakayopisha vipindi vya jua sawia na sehemu za Nyeri na Meru, japo katika maeneo ya miinuko kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua. Tukiangazia hali itakavyokuwa katika nyakati za alasiri, na ni kwamba vipindi vya jua vinaonekana kushamiri katika maeneo mengi kaskazini mashariki mwa nchi, lakini maeneo ya Garissa kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za ukanda wa pwani hususan sehemu za Malindi, Mombasa na Lamu. Machakos, Makindu, Kitui tutaendelea na hali ya mvua ambapo sehemu za Kitui, Voi, Machakos kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi hali ni ya mawingu na vipindi vya jua nyakati za alasiri sawia na sehemu za magharibi mwa nchi, lakini Kakamega na Kisii kuna uwezekano wa mvua katika maeneo hayo. Kaskazini magharibi mwa nchi zikiwemo sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache japo vipindi vya jua vitashamiri. Hapa Nairobi hali ni ya mawingu lakini uwezekano wa mvua ni nadra. Tuangazie hali itakavyokuwa katika viwango vya joto ambavyo vitafikia nyuzi 35 katika maeneo ya Mandera, 36 Lodwar, 34 Garissa. Hapa Nairobi 25, 30 katika maeneo ya Voi. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Kwa heri.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret Branch, 0722 227428 Thika Branch, 0725 000 706 Meru Branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
On the next episode.